Matajiri wa mafuta wampa milioni 500 Mayele Yanga. Wakati dirisha dogo likitarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu, matajiri wa klabu ya Petro Luanda ya Angola wamemwekea mezani kibunda cha shilingi milioni 500 mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya kumchukua, huku ikielezwa mshambuliaji huyo mwenyewe huenda akalizia dili hilo. Mayele ambaye amejiunga na Yanga msimu uliopita na kufanikiwa kufunga mabao 16 kwenye ligi kuu, akiweka rekodi ya kuwa mfungaji bora namba 2 kabla ya msimu huu kufunga mabao 7 kwenye ligi ya mabingwa Afrika, huku akifunga mabao 10 kwenye ligi kuu bara akiwa anaongoza mpaka sasa. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya uongozi wa timu hiyo zinaeleza kuwa Yanga imepokea ofa kubwa kutoka kwa klabu hiyo ya Angola ambayo inafahamika kama Petro de Luanda inayomilikiwa na matajiri wanaomiliki visima vya mafuta nchini Angola na kumwekea dau kubwa ili ajiunge na timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya nchini Angola. Na nukuu moja kwa moja kutoka katika gazeti la Champion Jumamosi ambapo linasema hivi: kuna taarifa za Mayele kutakiwa na klabu ya Atletico Petro de Luanda ya Angola ambayo imeleta ofa kubwa ikiwa na zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kumng'oa kwenye usajili wa dirisha dogo. Hii imetokana na rekodi yake ya msimu uliopita, lakini pamoja na kuwafunga Simba mara mbili kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo mabosi hao waliweza kufika kuushuhudia mchezo huo nchini Tanzania. Upande wa mchezaji hauna shida wala tatizo juu ya suala yeye la kuondoka, kwa sababu anaonyesha nia ya kuondoka, lakini tayari uongozi umeendelea kusisitiza kwamba inahitaji kumbakiza Mayele, ila yeye anaomba sana aondoke, na kwa sasa imekuwa ni mbinde kwao, wanajaribu kuhaa kutafuta mbadala wake kama wataweza kumpata, kilisema chanzo hicho. Champion Jumamosi liliweza kumtafuta afisa habari wa klabu hiyo ya klabu ya Yanga Ally Kamwe, lakini hakuweza kupokea simu na simu zake ziliita bila kupokelewa, na muda mwingine alionekana kuzikata, jambo ambalo pia limeonekana pengine afisa habari huyo amekuwa akiwa bize kweli kweli kuhangaikia mchezo kuelekea mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons ambao unafanyika kesho Jumapili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Je, Yanga wamwachie Mayele? Na je, Petro de Luanda wanaweza kumpata Mayele kwa shilingi milioni 500 au waongeze dau? Hiyo ni kazi ya Yanga pamoja na harakati zao za kuifanya Yanga kuwa imara, lakini mashabiki hawataki kusikia habari ya Mayele kuondoka ndani ya Yanga.